Bwana, na ripoti kutokea ulipo uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro, na hapa mnyama Simba Lunyasi anawasili kwenda kujiandaa na mchezo wa ligi kuu ya NBC baina yake dhidi ya mwenyeji wake Coastal Union, wagosi wa kaya hawakutokea kule nyumbani Tanga, Tanzania. Mchezo kupigwa tarehe 1 katika dimba la Sheikh Amri Abeid, na sisi Ayoma Media tupo hapa, lengo ni kukuhabarisha na kukueleza na kukuonyesha vile ambavyo mnyama Simba Lunyasi anawasili Arusha kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro, na hivi ndivyo ambavyo mnyama Lunyasi anawasili hapa kwenye uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro, jeshi lake likiwa kamili gado chini ya kocha Fadlu Davids kuelekea kujiandaa na mchezo huo ambao pengine nao ni miongoni mwa ile michezo ambayo inatoa taswira kuelekea mapigano ya ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara 2024 2025. Kuanzia hapa airport mchezo na baada ya mchezo, ripoti zote kuhusiana na mchezo huo utazipata kupitia Ayoma Media. Langu jina naitwa Jadu, weza niita mtaalam Aljadaziz Ali Shentembo. Endelea kutufuatilia hivi sasa mpaka baada ya mchezo husika. Okay. Mtambo kabisa, una mengi ya kuzungumza. Bwana Joshua Mutale Budo unamuona hapo akiwa na Steven Desse Mukwala. Wote wamekwisha wasili hapa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro kujiandaa sana safari ya kuelekea pale Arusha. Lakini nyuma huku unamuona Elie Mpanzu Kibisawala, lakini pia Christian Leonel Ateba miongoni pia mwa wale wachezaji ambao wameongozana na timu kuelekea kwenye mchezo huo mkubwa dhidi ya Coastal Union. David Kameta Duchu pia unamuona hapa David Kameta Duchu akiwa amepokea makofi kutoka kwa mashabiki ambao wamekuja hapa kuwapokea na kuanikiza kile ambacho kinaendelea hapa airport. Hii yote ni kuipa hamasa timu yao, lakini pia wachezaji kwa ujumla juu ya kile ambacho anakwenda kukabiliana nacho siku ya Jumamosi pale katika dimba la Sheikh Amri Abeid. Lakini nyuma ni Baba Esther Shomari Salum Kapombe, beki huyu wa kulia wa Simba Sports Club Lunyasi, Baba Esther. Lakini pia unamuona kule Karabu Shamo, bila kumsahau Jean Charles Ahoua, huyu ni Karabu Shamo. Lakini pia Jean Charles Ahoua, moja kati ya wachezaji ambao wana namba nzuri ya magoli kwenye kikosi cha Lunyasi. Abdul Razak Hamza, beki wa kati huyu wa Simba Sports Club, Abdul Razak Hamza naye ameongozana na kikosi cha Lunyasi, lakini pia mtoto mdogo Ladack Chasambi Jumaa, lakini pia kumsahau coach Suleiman Matola, Fadlu Davids kocha mkuu wa Simba, Ngoma Ali Salim, lakini pia Dr. Msambaa Dr. pia akiwepo hapa, lakini pia Augustine Okejepha. Kikosi cha Simba hicho kikiwa kinawasili hapa Kilimanjaro kupitia uwanja huu wa ndege wa kimataifa, na mara baada ya hapa safari ni kuelekea Arusha sasa, kwenda kufanya maandalizi, kujiandaa sasa na mchezo dhidi ya Coastal Union, wana Mangushi, wagosi wa kaya, wagosi wa ndima hawa kutokea kule Tanga, Tanzania. Hussein Nyanda huyo wa Lunyasi Simba, Hussein Abel akiwa naye ana take time, anaikanyaga ardhi ya Kilimanjaro, naye unamuona hapo Hussein Abel akipokea shangwe kutoka kwa mashabiki, lakini pia benchi la ufundi chini ya kocha msaidizi wa Lunyasi, unawaona pia viongozi hao wa benchi la ufundi la Lunyasi kama ambavyo unawaona, lakini pia meneja Patrick Ruemam akiwa anampiga picha Rabi Hume. Mambo ni mazuri hapa katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro. Meneja Patrick Ruemam, Valentino Mashaka, Valentino Mashaka mshambuliaji wa Lunyasi Simba kama unavyomuona, lakini pia Debora Mavambo Fernandez naye yupo hapa Kia, kwa maana ya kwamba naye ametua hapo kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa.